Ellen Evangelist Singers maarufu kama Ellen Singers
Mungu ni Mungu, Mungu wa uweza mwingi, Mungu wa mamlaka hata juu ya kifo. Tunatangaza nguvu ya uweza wake. Ni Mungu wa viumbe hai hata na visivyo uhai.
ni kikundi maarufu cha uimbaji na uinjilisti katika ulimwengu wa imani ya Kristo. Elez si tu wanaimba kwa kawaida, lakini pia shughuli kuu ya kikundi hiki ni uinjilishaji. Ellen Singers ni kikundi kinacholelewa jijini Dar es Salaam chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Golani, mtaa wa Chuo Kikuu unaochungwa na mchungaji Methusela Masunga. Msimamizi mkuu na mratibu wa kikundi hiki ni Profesa Pendo Malangwa, akisaidiana na mwenyekiti Esther Malangwa. Kwa wasio kifahamu kikundi hiki, Ellen Singers ni kikundi cha familia moja.
Ni mwenye mamlaka ya dunia hata juu ya mbingu.
Safari ya kupanda neno la Mungu haijawahi kuwa rahisi tangu enzi za Yohana Mbatizaji. Elez wanalifahamu hilo na mara zote hawajawahi kukata tamaa pindi wanapoianza safari ya kulipanda neno la Mungu. Na leo tunaitazama safari ya uinjilishaji ya kikundi cha Elez kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Morogoro, katika kijiji cha Mbingu wilayani Ifakara, iliyodumu kwa takribani siku 15. Kijiji cha Mbingu ni kijiji chenye watu wakulima na wafugaji ambao wengi wao huishi mbalimbali, na hivyo kazi ya kuwakusanya haikuwa rahisi. Elez waliwasili Mbingu wakiwa na basi lao na walilitumia katika kuwafikia na kuwakusanya watu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Kama jina la kijiji ilivyo, yaani Mbingu, ni nchi nzuri yenye rutuba na mazao ya kila aina hustawi. Aidha, nchi hii ni ya kijani kibichi na kilimo huendelea mwaka mzima. Hakuna kiangazi cha kutisha. Kila jogoo alipowika asubuhi, Elezi wote waliamshana na kukutana kwa ajili ya maombi maalum. Njia iliyokubaliwa na wengi ili kufikia lengo ilikuwa ni kuitembelea familia moja moja ili kuwaalika kwa mkutano. Elezi walitembea na kadi maalum, walichapisha mabango makubwa na kuyabandika sehemu mbalimbali. Jioni walitembea na gari la matangazo ili kualika wenyeji wa Mbingu kuja kwenye mkutano ambao ulifanyika kila siku saa 8:30 mchana hadi saa 12 jioni. Mhubiri mkuu akiwa ni Methusela Masunga akisaidiana na mchungaji Michael Mtokambali, mwinjilisti Hosea Mahahila na mama Naomi Bunini. Haikuwa safari rahisi bali ngumu, mithili ya ile tuliyoisoma kwenye Biblia ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Walikatiza kwenye mashamba, mbuga za wanyama, vichaka na misitu ili kuwafikia wenyeji na kuwaalika.
Haya yaligeuka kuwa maisha yao kwa siku 15. Hakika penye nia pana njia. Baada ya panda shuka ya kila siku, baadhi ya familia walijikuta wanavutiwa na mafundisho na kuhudhuria mikutano hii ili kujifunza neno la Mungu. Safari ilikuwa rahisi zaidi pale kikundi hiki kilipokutana na jamii ya Wasukuma ambao wengi ni wafugaji waliohamia hapa katika mbuga za kijiji hiki cha Mbingu. Kutokana na ukarimu wa kabila hilo, Ellen Singers walielekezwa kwa familia nyingi zilizokuwa zikihitaji nguvu ya Mungu ili kuvushwa kwenye vikwazo mbalimbali vya kiroho walivyokuwa wakikabiliwa navyo.
Mungu atakuponya. Mungu atakuponya.
Waliwakaribisha pia kwenye mikutano kwa huduma zaidi za uponyaji wa kiroho. Lakini si mara zote safari yao ilijawa na furaha. Siku moja katika ziara ya kuwatembelea wahitaji, walijikuta wakisikitishwa na makazi ya Bwana Muhammad Musa. Hawakudhani kama banda hili alikuwa akiishi binadamu. Na kwa kuwa maandiko yanasema dini nzuri ni ile yenye kuwajali yatima na wanyonge,
Mama. Salama. Siku nyingi. Marahaba, marahaba. Marahaba, marahaba, marahaba.
kikundi hiki kilijikuta kikijichangisha na kukata sehemu ya bajeti yao ili kuweza kumjengea Mzee Muhammad nyumba ya kudumu yenye chumba na sebule kama inavyoonekana hapa. Hii ni hatua ya kushukuru, kwani Mzee Muhammad anasema hakuwahi kuwaza kama bahati ya namna hii ingeweza kutokea, kwa sababu maisha yake yote ameishi hapa kwa tabu na shida kutokana na kipato chake kuwa duni.
Nashukuru ndugu wamenitembelea wakaona hali yangu na wanashughulika kunijengea kibanda, nyumba haswa kwangu mimi ni nyumba. Kwa hali hiyo nawashukuru Nawashukuru.
Kuja akamkuta babu anasonga ugali. Kwa kweli amempokea kwa bashasha sana, na anasonga ugali hapo. Unaona kuna chungu cha mboga hapo, na tunaamini ni hivi karibuni sufuria hizi zitaenda kubadilika. Babu atakuwa na sufuria zingine nzuri kabisa, nyeupe safi za kusongea ugali, na atakuwa na ndoo nzuri ya kuwekea maji ya kunywa. Lakini pia atakuwa na kitanda kizuri cha kulalia. Hiki ndicho kitanda chake mnachokiona hapa, lakini mikakati imetengenezwa kabisa. Atakuwa na kitanda kizuri cha kulalia na godoro mpya kabisa. Atalala mahali pazuri kabisa. Mungu atubariki, Mungu bariki waumini wa Mbingu, Mungu bariki Ellen Singers, Mungu mbariki babu.
Mwenyekiti wa Ellen Singers, Esther Malangwa, anaeleza kuwa wao wapo kwa ajili ya utume na sio ushawishi wa kumfanya Mzee Musa kuwa Mwadventista Msabato.
Mpendwa mtazamaji, kwamba kikundi cha Ellen Evangelist ni kikundi cha uinjilisti, na mwaka huu tumeamua kabisa kwa moyo wa dhati kumtumikia Mungu tukiwa katika maeneo ya Ifakara, mtaa wa Mbingu, ambapo injili ya Mungu inaendelea kulindima. Ni makuu ambayo tumeyashuhudia, ikiwepo na ubatizo wa watu 25 uliofanyika siku ya Jumapili. Lakini katika kazi ya utume ambayo inaendelea mahali hapa, watu wa Mungu wakiwa katika kazi ya uinjilisti wa kuingia nyumba kwa nyumba wakishirikiana na kikundi cha Ellen, wanatimu wa kanisa la Mbingu, wamefanikiwa kufika katika familia ya mtumishi ya baba mmoja kwa majina anaitwa Mohamed Musa. Wakamkuta anaishi katika mazingira kama unavyoona mpendwa mtazamaji, tukiwa ndani ya nyumba yake na nyumba kama unavyoiona. Kwa kweli ilisikitisha kwa watumishi wa Mungu ambao walifika siku ya kwanza, na ndipo walipoona kwamba utume wetu ni kwa ajili ya kuwaona watu wenye mahitaji maalum, kama Yesu mwenyewe alipokuwa akiifanya injili wakati akiwa hapa duniani. Aliweza kuwaponya watu, aliweza kuwabariki wenye mahitaji, aliweza kuwasaidia. Na ndipo hata sisi tukaona, kwa sababu tuko katika nyayo za Yesu Kristo, tukaona tufanye jambo ambalo litakuwa ni kielelezo cha Kristo katika familia hii. Na muda sio mrefu utaona nyumba ikionyeshwa ya mtumishi wa Mungu Mohamed Musa, ambayo kwa kushirikiana na kanisa la Mbingu, Ellen Singers wameshirikiana na kanisa la Mbingu kwa ajili ya kumjengea angalau tu hata kibanda kidogo cha kujihifadhi kuliko maisha haya anayoishi. Huyu babu anaishi kwenye nyumba hii, mvua ikinyesha inanyeshea ndani, nyumba haina mlango, kiasi kwamba mdudu yoyote akiamua kuingia anaingia, wanyama wakali wakiamua kuingia wanaingia. Lakini tumeona ni kwa nini mtumishi huyu siku moja atakuwa mtumishi wa Mungu. Yeye sio wa imani wa Adventista wa Sabato, yeye imani yake ni ya Kiislamu. Lakini tumeona kwamba sisi tumekuja kwa utume wa kuinuana kiroho, lakini pia hata kwa mahitaji ya kimwili. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya kazi kama hii, na sasa babu ana furaha, maana ameona watoto ambao ameletewa na Yesu mwenyewe wanaomjali kwa mahitaji yake. Amefanikiwa kuzaa watoto wawili, mtoto mmoja wa kiume na mwingine wa kike, lakini watoto wake mmoja anaishi katika mazingira haya lakini hamjali, lakini mwingine mtoto wa kike babu anaeleza kwamba hata ajui aliko. Lakini tunamwombea tu kwa Mungu kwamba Mungu azidi kumtia nguvu na siku moja tuonane katika ufalme wa mbinguni. Asante sana ndugu mtazamaji, na kusihi na wewe siku moja ukitembea mahala popote, kubali kuifanya kazi ya Mungu kwa mali yako, kwa pesa zako, kwa muda wako. Tumejitoa kumtumikia Mungu kwa muda, kwa mali, kwa kila hali, na tunaomba Mungu atusaidie tuzidi kutumika kwa utume wake mpaka Yesu atakapokuja. Bwana awabariki.
Ndani ya nyumba yake Mzee Musa tulipata nafasi ya kuzungumza naye kwamba ilikuwaje akawa kama alivyo kwa sasa.
Mimi nilipofika hapa Mbingu nikawa naishi kwa mzee mmoja yuko barabarani kule anaitwa Lifilima, lakini tu nikawa nimezubaa nikapata Lifilima akasema hapa nauza bwana. Nikamwambia nauza yeye, basi nikanunua hapa, ndio nikawa nimekaa hapa kwa muda miezi miaka.
Lakini alitambua japo kidogo kwa marais waliopita, yaani kipindi cha Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alieleza familia yake ilipo na anaishi nayo vipi kwa sasa.
Miaka yote hii naishi kwenye nyumba kama hii tu. Kilikuwa kipo kibanda fulani kikaanguka, kijiji au tuseme tawi hili likawa limenisaidia kujenga, ndio maana naona manguzo makubwa makubwa hivi, lakini kwa shukrani na shukuru tu.
Tulipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya majirani zake. Licha ya kusema kuwa alikuwa akiishi na afya nzuri, lakini alikuwa na changamoto zake na mawazo na ukosefu wa chakula.
Tatizo tangu mimi nifike hapa, familia yake sijawahi kuiona. Na huyu mzee alikuwa na afya nzuri, ilikuwa ni afya nzuri sana, lakini sasa katika miaka inavyoenda, huyu baba mwili unaenda kuwa unazorofika kwa sababu ni lishe na msongo wa mawazo.
Wananchi wanaendelea kwa kueleza maisha aliyokuwa akiishi na kuwa hapo awali aliishi na mke wake na mtoto mmoja.
Baadaye sasa ndio baadaye wakanitambulisha kwamba kuna kijana wake, ni kweli tumemwona, ni mara tatu tumepata kumuona hapa. Mwaka jana aliumwa mzee huyo, akaja yule kijana anakaa Chita. Basi nikasema kwa nini kijana sikusaidie huyu? Sasa mimi hatuelewani sana. Kijana anakuja tu wakati wa matatizo, lakini hakuna anachomsaidia sana. Kama jamii mimi tuseme tulipanga na sisi kundi letu kule karibuni wakati kabla makambi kwamba tutakuja kufanya huduma. Ila moja moja tulikuwa nakuja tunaleta sabuni. Mimi niwahi leta mara mbili mche na chumvi. Na amekuwa tukifahamiana. Kwa hiyo nikasema tuanze urafiki hivi, hata kama kanisa linakuja tuje tufanye tuhudumie. Lakini pia nakumbuka anasema kwamba hata kibanda hiki walijenga kitongoji. Jamii kidogo inakuwa karibu kwa kumjengea banda hilo kitongoji baada ya kwangu. Na sisi kanisa tuko nafikiria hivyo kama kundi kuja kufanya huduma hizo.
Katika safari hii kikundi kiliambatana na baadhi ya wainjilisti na wachungaji kama vile Mchungaji Michael Mtokambali na Emmanuel Makore. Nao walitoa maneno ya kumtia moyo Mzee Musa.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, maneno ya kwanza kabisa akiwa anauanza utumishi wake wa hapa ulimwenguni, akiwa anatambulisha kazi yake ambayo anaifanya, alikuwa ametumwa kuifanya katika ulimwengu huu, ikiwa ni miongoni mwa kuhubiri habari njema kwa masikini. Na anaposema kwamba kuwahubiri habari njema masikini, kauli hii inaenda mbali sana kwa masikini wa kila aina, masikini wa kiroho, masikini wa kimawazo, masikini wa kiuchumi na masikini wa kila namna. Na anatamani watumishi wake ambao wanaitwa kwa jina lake wachukue kauli mbiu hii, wakimfanya Mungu kuwa wa kwanza na kuhubiri makundi yote ya watu kwa jinsi zake na kwa mahitaji yao. Ellen Singers ni kikundi cha pekee sana ambacho kinapatikana katika mtaa wa Chuo Kikuu kule Dar es Salaam, kanisa la Golani. Wamekuwa wakifanya mahubiri kila mwaka katika maeneo mbalimbali na hususan maeneo ambayo ni mapya kabisa kwa habari ya Injili. Na mwaka huu 2020 nimekuwa na nafasi ya pekee sana kuwa miongoni mwa timu hii ya kikundi hiki cha Ellen Singers katika mahubiri yanayofanyika hapa katika kijiji cha Mbingu, Ifakara, Morogoro nchini Tanzania. Na mkutano huu umekuwa ni wa pekee sana kwa sababu umeleta mapinduzi makubwa sana. Huduma za kijamii zimekuwa zikitolewa, na moja kati ya hayo ni mambo ambayo tunashuhudia ambayo yanaendelea katika eneo hili la Mbingu, katika nyumba ya mzee aitwaye Mzee Mohamed Musa ambaye pia ni mwanakijiji wa kijiji hiki cha Mbingu. Ellen Singers hawajaishia tu kuhubiri kwa njia ya spika na mahubiri ya hadhara, lakini utume wao umepiga hatua zaidi na kukutana na watu katika mahitaji yao. Mzee huyu alikuwa na mahitaji mbalimbali, ikiwa ni miongoni mwa ikiwa ni pamoja na nyumba yake ambayo ilikuwa na changamoto, ambayo ina changamoto, lakini Ellen Singers wamechukua jukumu hilo wakishirikiana na kanisa wenyeji, kanisa la Mbingu, mtaa huu wa Mbingu ambao unaongozwa na mchungaji Emmanuel Makore.
ambaye amekuwa naye pia akifanya kazi kubwa sana kuorganize mambo mbalimbali, kuhakikisha kwamba kazi inakwenda mbele. Na ujenzi umefanyika na unaendelea, upo katika hatua nzuri, na siku si nyingi mzee huyu atahamia katika nyumba yake nzuri kabisa. Wito wangu ni kwa vikundi vingine wachukue na waige mfano huu unaofanywa na Ellen Singers. Ellen Singers hawajaona kuimba tu, hawakuishia kwenye uimbaji tu, bali wamepiga hatua hata kufanya mahubiri na kuwafikia watu wengi. Na kupitia kikundi hiki kwa miaka hii yote ambayo wamekuwa wakifanya mahubiri, watu wengi sana wamempokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo vikundi vingine mnaweza kufanya haya. Mnaweza mkawatafuta Ellen Singers, mkashauriana nao kwa namna gani wameweza kuyafanya haya yote. Maana ndio wito wetu pekee ambao Mungu ametupatia sisi tunaoitwa kwa jina lake. Ellen Singers wamechukua hatua nyingine ya kupiga hatua, sio kwenye swala tu la uimbaji, lakini hata kuwafikia watu kwa njia ya mahubiri, kuwafikia watu kwa njia ya misaada na huduma za kijamii. Nitoe wito kwa vikundi vingine na kwaya mbalimbali za kanisa kuchukua mfano huu, mfano ulio bora na mfano ulio muhimu, maana Kristo anapokaribia kurejea hivi karibuni, anatamani tufanye kazi kwa weledi mkubwa sana kuutangazia ulimwengu huu juu ya marejeo yake. Mahali ulipo, nafasi ulio nayo itumie kumtangaza Mungu. Na ndio maana wito wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa miaka hii inasema kwamba Mungu kwanza, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika sauti yako, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika mtindo wako wa maisha, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako ya familia, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika kipato chako, mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika karama alizokupatia. Mungu awabariki waimbaji wa Ellen Singers, nawapatia baraka tele. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi, lakini pia waimbaji wengine pia ninawapatia baraka tele. Mungu awapatie mafunuo makubwa kama jinsi ambavyo Ellen Singers wamefanya, ili wengi wavutwe na waokolewe kupitia mivuto yenu ya uimbaji na mvuto wenu wa kiinjili.
Niwashukuru sana kwaya ya Ellen Singers kwa ujio wao. Wamekuja tukaungana pamoja na kanisa la Mbingu, tukashirikiana kwa umoja, na katika ushirikiano wetu huu tukakuta mzee mmoja ambaye ni Mohamed Musa, alikuwa ana nyumba ambayo kwa kweli kibinadamu ilikuwa haipendezi, na sisi ndio utume wetu ambao umetufanya tuje Mbingu kwa ajili ya kukuta watu kama hawa, kuwasaidia na mahitaji mengine ya chakula na mambo mengine. Lakini pia mbele yetu kuna nyumba ambayo inaonekana machoni petu kwamba nyumba hii ndiyo kwa watumishi wa Mungu waliokuja hapa ndio wameamua kuijenga kwa ajili ya mzee huyu Mohamed ili apate kuishi katika nyumba hii. Niwashukuru sana, nikiendelea kutoa wito kwamba kwa kanisa la Mbingu huu kwetu ni mfano pia kwamba popote tutakapokuwa tukihitajika kwenda kufanya kazi, basi tuone mfano huu ili tupate kumuinua Mungu kwa watu wenye mahitaji kama hawa. Niwashukuru sana kwaya ya Ellen Singers kwa ajili ya kila ambacho wamekifanya katika kanisa la Mbingu, katika kijiji cha Mbingu. Nifikiri kwamba itakuwa ni sehemu ya injili ambayo itasaulika kwa watu ambayo imetolewa, lakini kwa kuonekana watu wakipita hapa wataonyeshana kwamba hii nyumba imejengwa na kanisa wa kwaya ya Ellen Singers. Mungu awabariki sana. Mwendapo mkiendelea na kazi ya utume, endeleeni kufanya mambo makuu. Mungu yuko katikati yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji, ukisikia misaada, matendo ya kanisa ama matendo ya huruma katika kanisa hili la Waadventista Sabato, ndiyo hii. Ellen Singers, Bwana awabariki sana kwa kujitoa kwenu kusaidia kazi ya Bwana kwenda mbele. Hii ndiyo matendo ya kanisa ama matendo ya huruma kanisani. Vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zinashirikiana na kanisa la Waadventista Sabato, mnashauriwa sana kutoa mali zenu, sadaka zenu, si kanisani tu, lakini hata katika jamii, na Bwana atatendea miujiza mingi sana. Lakini kwa maoni yako na ushauri wako unaweza kututumia katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, na sisi tutafanyia kazi. Umebarikiwa na nini katika kipindi hiki? Kumbuka tuko kijijini kabisa huku Mbingu, Morogoro huku, yani pembezoni kabisa mwa mkoa huu wa Morogoro. Timu nzima ya Ellen Singers Walikuwa wanasababisha hapa wakishirikiana na wajenzi hawa, kama unavyowaona wanahakikisha tukuja kufika kesho hapa bati kila kitu wametoa. Kikundi hiki cha Ellen, kila kitu unachokiona hapa mtazamaji ni Ellen Singers ndio walio dhamini vifaa vyote hivi na kanisa la mtaa wa Mbingu. Yaani unatamani kutokwa na machozi kwa maisha ambayo wazazi wetu wanayoishi. We kijana mwenzangu ambaye uko nyumbani na umetoka, hausaidii babako hata mamako kwa kitu chochote, kwa kweli utalaaniwa siku hizo atakapokuja. Jamani, Ellen Singers tena narudia, Bwana abariki sana. Na wewe mtazamaji, kama unawiwa, watafute Ellen Singers kwa awamu nyingine ambao wanataka kuifanya katika mahubiri ambayo yanayokuja, wachangie kwa kiasi hata chochote. Wachangie kwa chochote tu, kwani kuna mahubiri makubwa zaidi ambao wanatamani kuyafanya ya kiulimwengu mzima. Wasaidie kwa chochote mtazamaji.
Na nchi shangilia, Yesu okoa.
Ubatizo. Licha ya kupewa taarifa kwamba eneo hili ni gumu sana kwa Injili, na kikundi hiki kilifika, na malengo yake ni kwamba wangetamani kubatiza hata watu 60 kwa wiki ya kwanza. Hali ikawa ngumu, walibatiza watu 25 tu. Na hapa mchungaji Methusela Masunga anasimulia.
Ni kwa miaka miwili sasa, yaani mwaka jana mwaka 2019 na mwaka huu mwaka 2020, Ellen Singers waliamua kufanya utume wao katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa magumu, maeneo ambayo yanaonekana kuwa mazito, maeneo ambayo historia inaonyesha ubatizo wake huwa ni mgumu sana watu kuipokea hii nuru ya Waadventista wa Sabato. Mwaka huu tumekuwa hapa Mbingu, na labda niseme kwa sababu ya hofu za kibinadamu ama kwa sababu ya taarifa za awali tulizokuwa tumepewa kuwa eneo ni zito, tukaweka kiwango cha chini. Mwanzo tulisema tunatamani kubatiza tu watu 50, lakini baadaye tukajipa imani kidogo, tukasema basi tumuombe Mungu watu 60, lakini mioyoni tukijua kama ni jambo zito hivi.
Jambo la kumshukuru Mungu, wiki ya pili watu waliojitoa na kubatizwa walikuwa wengi kuliko ilivyotarajiwa.
Jambo kubwa lililotushangaza leo mpaka hivi tunatoka majini leo wamebatizwa watu 59, lakini wiki iliyopita walibatizwa watu 25. Kwa hiyo kwa wiki mbili wamebatizwa watu 84.
Hii ilitia matumaini kwa wanakikundi na wachungaji pia. Na hapa bado mchungaji anaeleza furaha yake.
Ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameweza kutusaidia. Jina lake ni kuu mno. Siri kubwa ambayo tumeiona kwenye mikutano hii, ziko siku ambazo tulisema hatuendi kualika, bali tunafunga na kuomba peke yake, ili Mungu awalete watu kwa njia ya mialiko ya maombi tunayoifanya. Na siku hizo ndizo tuliona mkono wa Bwana. Nilipotoa wito watu wajitokeze kwa ubatizo, siku hizo ndipo watu walikuja wengi kuliko siku zingine zote. Na kwa hiyo tumegundua maombi yana nguvu kubwa na siri yake ni ya ajabu. Sio kwamba tulikuwa hatuombi, lakini zile siku ambazo tuliacha vyote na kuomba tu peke yake, tulimuona Bwana akifanya mambo makubwa sana. Kama Ellen Singers na mimi kama mchungaji wa mtaa wa Chuo Kikuu ambako Ellen Singers wanalelewa, tumemuona sana Bwana katika jambo hili. Watu 84 wamebatizwa. Tutawaachia hapa mwinjilisti atakayewalea, atakayewatunza, atakayewasaidia kwa kipindi cha karibia mwaka mzima, ili waimarike na kusimama, ili wazidi kufaa kwa ajili ya ufalme unaokuja. Mungu akubariki sana. Endelea kuwafuatilia Ellen Singers katika YouTube channel yao Ellen Singers. Utaona shuhuda kama hizi nyingi za utume kwa ajili ya Kristo. Hata hivyo, utume huu sio wa Ellen Singers peke yao. Fanya kwa kadiri Bwana anavyokubariki popote ulipo. Mungu akubariki sana.
Na haya ndiyo matunda yaliyopatikana kwa siku 14. Jumla ya watu 84 wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na hapa sherehe ndogo ilifanyika na kila aliyebatizwa alipata zawadi ya Biblia, yaani neno la Mungu, na kitabu cha Sabato ya Kweli.
Nipende kuwainua wachungaji kwa ajili ya kuwapokea Na baadhi ya wazee wa kanisa wale waliowekwa mikono, wakiwemo wanatimu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwapokea washiriki ndani ya makanisa yetu. Na kama wazee wa kanisa na makarani, kama kuna mtu ambaye amebatizwa leo hapa na yupo hapa, lakini kusali kwake kanisa la Mbingu ni mbali, kanisa la Vigaeni ni mbali. Kwa hiyo muone kila linalowezekana, ni wapi ambapo yeye binafsi atapapendelea kufanya nini? Kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka. Haleluya. Hebu tuwapungie mikono hawa watoto waliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mwisho wa vita, vita pale Kalvari, jiwe zito likaufunga mlango wa kaburi, ulinzi mkali ili Yesu asifufuke. Walidhania mchezo, si mwana wa Mungu. Nguvu ya Mungu na utukufu wa mbingu vikashuka na kuondoa ushindi wa kifo. Siku ya tatu Bwana Yesu kafufuka, akatangaza ushindi dhidi ya dhambi.
Mungu ni Mungu, Mungu wa uweza mwingi, Mungu wa mamlaka hata juu ya kifo. Tunatangaza nguvu ya uweza wake. Ni Mungu wa viumbe hai hata na visivyo uhai. Hata ushindi wa mwana Yesu pale Kalvari ametufanya tujivune. Tunaye Mungu wetu wa uweza mwingi, ni mwenye mamlaka ya dunia hata juu ya mbingu. Mungu ni Mungu, Mungu wa uweza mwingi, Mungu wa mamlaka hata juu ya kifo. Tunatangaza nguvu ya uweza wake. Ni Mungu wa viumbe hai hata na visivyo uhai. Hata ushindi wa mwanaye Yesu pale Kalvari ametufanya tujivune. Tunaye Mungu wetu wa uweza mwingi, ni mwenye mamlaka ya dunia hata juu ya mbingu.
Baada ya dhambi tulitangaziwa mauti, kuishi kwetu mara moja, kufa milele. Huruma ya Mungu kwa watu wake, akaumia kuona tukifa milele. Nguvu ya Yesu kufa kisha akafufuka, akatangaza ushindi juu ya mauti. Siku ya mwisho wenye haki watafufuka, kwenda kuishi na Yesu milele na milele.
Mungu ni Mungu, Mungu wa uweza mwingi, Mungu wa mamlaka hata juu ya kifo. Tunatangaza nguvu ya uweza wake. Ni Mungu wa viumbe hai hata na visivyo uhai. Hata ushindi wa mwanaye Yesu pale Kalvari ametufanya tujivune.
Tunaye Mungu wetu wa uweza mwingi, ni mwenye mamlaka ya dunia hata juu ya mbingu. Mungu ni Mungu, Mungu wa uweza mwingi, Mungu wa mamlaka hata juu ya kifo. Tunatangaza nguvu ya uweza wake. Ni Mungu wa viumbe hai hata na visivyo uhai. Hata ushindi wa mwanaye Yesu pale Kalvari ametufanya tujivune. Tunaye Mungu wetu wa uweza mwingi, ni mwenye mamlaka ya dunia hata juu ya mbingu.
Hakika Bwana ametenda, jina lake litukuzwe.
Karibuni. Asante. Nitapita huku, nitapita huku.
Hatimaye tunakamilisha na nyumba iliyojengwa na kikundi cha Ellen Singers. Sasa yafaa kwa makazi rasmi. Na hapa baadhi ya viongozi wa kanisa wanatoa machache kwa ajili ya shukrani kwa kikundi cha Ellen.
Moja kati ya jina lenye nguvu katika ulimwengu huu ni jina la Yesu Kristo. Na Biblia inatufundisha katika Wafilipi sura ya 2 yale mafungu ya 4, 5 na 6, inasema iweni na nia ile ile iliyokuwamo ndani ya Kristo, ambayo yeye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na kuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kaamua kuacha vyote, kaacha enzi, kaacha utukufu, akashuka kwa ajili ya wanadamu. Nia hiyo imezaliwa ndani ya Ellen Singers kwa kushirikiana na wenyeji wa eneo hili katika mji wa Mbingu. Hata Bwana akatutuma tumjengee Mzee Musa Muhammad nyumba. Nini basi kimetusukuma kufanya haya? Biblia katika Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 14 inasema, kwa maana upendo wa Kristo watubidisha. Ni Yesu tu ndiye anatutuma kufanya kama kile ambacho yeye alikifanya. Na wewe unayenitazama, nikukumbushe kwamba pamoja na nyumba hii ambayo imejengwa katika eneo hili la Mbingu, katika maeneo haya ya Ruipa, wewe pia unao wahitaji wengi wanaokuzunguka. Unaweza kuwa na tabia hii ambayo imezaliwa ndani ya kikundi hiki cha uimbaji cha Ellen Singers kwa kushirikiana na wenyeji hawa wa ili eneo la Mbingu, hata ukatazama ni nani anakuzunguka na unaweza ukafanya nini kwa ajili yake.
Mohamed Musa.
Mzee Muhammad Musa, uzee wako utakuwa uzee wenye furaha, na nyumba hii itakamilishwa, itaisha vizuri. Kila utakapoiona, najua wewe ni Muislamu, najua kila utakapoiona utamkumbuka huyu Mungu ambaye ametutuma kuja kufanya jambo hili kwa ajili yako. Hata hivyo, sio Mzee Musa tu, na wengine wote waliokuzunguka wanahitaji msaada wako. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu. Mzee Musa, unajisikiaje kutoka moyoni mwako?
Najisikia furaha. Najisikia furaha moyoni mwangu nikiwa niko hapo.
Watu wanasema nini baada ya kujengewa nyumba katika umri huu wa uzee?
Wanasema la, unapata nyumba, unapiga bati wakati wa uzee? Napiga bati wakati wa uzee.
Umewaambia nini?
Na mimi sikuwajibu kitu, nikamshukuru Mungu tu.
Mzee, tumeyafanya haya kwa sababu upendo wa Kristo unatubidisha.
Sawa kabisa.
Sisi hatukukufahamu wewe, lakini Yesu tunayemtumikia alikufahamu wewe, akatutuma kwako. Utaona makubwa kuliko haya. Mungu akubariki sana. Hata hivyo, patie Yesu moyo wako. Ukimpa Yesu moyo wako, atakuongoza katika kuwahudumia wengine. Barikiwa sana.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Mara ya kwanza kabisa tulipofika hapa na kuona maisha ambayo Mzee Musa anaishi, mioyo yetu iliguswa.
Leo ninamtukuza Mungu na kumshangilia kwa ajili ya nyumba hii ambayo inakwenda kukamilika. Mzee Musa, ninachoweza kukwambia, yuko Mungu mbinguni anayejali, Mungu anayeshughulika na maisha yako. Ametuongoza mpaka tumefika hapa na sasa tumshangilie tu Bwana. Amina.
Ilikuwa ni msingi na sasa ni nyumba ambayo inaelekea kukamilika kwa sababu bati limewekwa na bado ujenzi unaendelea kama vile lipo na kadhalika. Lakini niko hapa na mzee Mohamed ambaye kwa kweli Mungu amelitumia kanisa la Mbingu pamoja na kikundi cha uimbaji cha Ellen Singers katika kumbariki mzee huyu. Katika uzee wake hata yeye mwenyewe anashuhudia kwamba amebarikiwa na kanisa na waumini hawa ambao walijitoa sana kwa ajili ya kumjengea nyumba ili aweze kupata makazi bora badala ya yale ya kwanza ambayo kwa kweli hayakuwa bora. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana, na hata wewe pia unaweza kuungana nasi katika kufanya kazi hii ambayo kwa kweli ndiyo ambayo Kristo anatuagiza katika kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, kwamba tuwaone watu wenye uhitaji ambao hao tukiwahudumia tunamhudumia yeye mwenyewe. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu, amina.
Kutoka nyumba yangu hii mmenijengea, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Eti. Amina.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa lika langu hili, singeweza kitu kama hiki.
Amina. Mungu akubariki kwa shukrani. Amina.
Nashukuru sana kwa uwezo wenu na moyo wenu, nashukuru sana.
Amina. Amina.
Ni matumaini yangu mtazamaji, umebarikiwa na makala hii ambayo nimekuandalia takribani mwa siku 7. Tuko hapa tumetia kambi huku kijijini kabisa Mbingu Vigaeni, tukuletea tu makala ya kikundi hiki cha Ellen Evangelist Singers kutoka jijini Dar es Salaam pale Gorani katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni hayo tu ambayo tumekuandalia mtazamaji, na imani hata wewe umebarikiwa sana. Kuna wengine wametoa machozi, tumezunguka kule vijijini kabisa, wengine walitokwa machozi, kuna wagonjwa wengine walipona kupitia kikundi hiki tu. Tumekata mbuga pote huko, lakini tunia ni kwamba kuwasogeza watu karibu na Yesu. Lililonitia moyo sana katika kazi hii ni kuona hii nyumba ambayo imetengenezwa takriban mwa siku 3 tu ikawa iko tayari, ambapo hata sasa hivi mtumishi hapa anaweza akalala kwa mwanzo hivi kabla hajamaliziwa alipo, lakini anaweza akalala. Niliyekuandalia makala hii naitwa Yohana Benjamin, lakini pia kule studio Lenada Mwarabu, bila kusahau Bernard James walili wa vipindi, Godison Kitomali. Asanteni sana kwa kuruhusu matangazo haya ya kuruka huko. Lakini pia kanisa la hapa Mbingu, mtaa wa Mbingu, asanteni sana, bila kusahau waliotuita Ellen Singers, kikundi cha Ellen Singers, Profesa Pendo, asante sana. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kumbuka kutufuatia tu katika YouTube channel ya Matendo ya Kanisa, lakini bila kusahau kupakua program tumishi ya Star TV Online. Utakuwa unakutana na vipindi vyote ama channel zote zilizoko kule, sub channels, Star Tour, Star Entertainment ziko kule, wazuri kabisa. Mzee wangu, sogea hapa.
Baba.
Na imani umebarikiwa na watu watabarikiwa sana.
Amin. Amin.
Siku moja watu wengine waige huu mfano kama waliofanya hawa Waadventista wa Sabato.
Sawa kabisa. Sawa.
Karibu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Siku yoyote kuwa huru, hata kutembelea tu pale, unakuja unasali hivyo siku yoyote.
Sawa. Siku yoyote ndiyo.
Karibu sana. Na imani siku moja Bwana atatenda.
Asante sana. Amin.
Bwana atatenda.
Amin.
Bwana akubariki sana. Una neno gani moja tu kwa mtazamaji pale?
Amin. Na, sina manake, sina manake. Nimebutaika.
Butaika.
Nimebutaika, sina hata la kusema, manake kitu sikukulia wala sikuzaliwa wala nimekuwa imekuwa kama kitu nimejikwaa. Lakini nashukuru sana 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 kwa kanisa la Sabato.
Asante. Mimi naitwa Yohana Benjamin, hadi wakati mwingine katika kipindi kingine. Bye bye.
Hakika Bwana ametenda. Tuzidi kukiombea kikundi hiki kinapojiandaa na mahubiri makubwa yatakayorushwa na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ifikapo mwaka 2022, ambapo watakuwa wanasherehekea miaka 10 ya uinjilisti wao. Tuzidi kuiombea kazi ya Bwana isonge mbele daima. Ubarikiwe.